Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo TFF wameandika barua juu ya kile ambacho kilielezewa siku ya jana na juzi. Nadhani ni taarifa kubwa ambazo zimetrend kwenye mitandao. Kama mnavyofahamu kwamba siku ya juzi walitokea viongozi wa Yanga, afisa habari na msemaji wa timu ya Yanga wakishtumu TFF na waamuzi juu ya kuonewa kwa Yanga na kupendelea upande wa Simba, na siku ya jana wakaibuka wazee wa Yanga wakiituhumu TFF kwamba kuna mtu yuko serikalini anatoa amri kwa TFF juu ya kuipendelea Simba na kuionea Yanga, na TFF nao wanatoa maagizo kwa marefali, na ndio maana marefali siku zote wamekuwa wakiionea Yanga. TFF wameamua kujibu tuhuma hizo zinazowakabili, na huku wazee wakienda mbali zaidi kusema kwamba kama mambo haya yakiendelea wataenda mahakamani kusitisha ligi, lakini pia wakasema kwamba wameshaandika barua juu ya kuonana na Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kumshtakia maovu yanayoendelea ndani ya TFF na kumtaja kiongozi wa serikali ambaye anatoa amri kwa TFF ili TFF iweze kuonea Yanga na kuwapendelea upande wa Simba. Ndipo TFF wakaona kuvunja ukimya, wakatoa taarifa ambayo wakatoa barua inayoelezea jambo hilo kwa kina zaidi. Nitaomba nikusomee taarifa hiyo. Wanasema hivi, taarifa: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linawataka wadau wa Tanzania kwa ujumla kupuuza taarifa za upotoshwaji kuwa ligi kuu ya NBC Tanzania inaendeshwa kwa maelekezo ya baadhi ya viongozi wa serikali. Ligi kuu NBC pamoja na zilizo chini zinaendeshwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, chombo ambacho kimepewa mamlaka hayo kama ilivyoainishwa katika ibara ya 55 ya katiba ya TFF. Pia kifungu cha 12 ibara ya kwanza na 4 kanuni za ligi kuu zimeeleza wazi kuwa usimamizi na uendeshwaji au mwenendo wa ligi hiyo uko chini ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, yani TPLB. Hivyo uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu upo chini ya TPLB na hauingiliwi na chombo chochote. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF. Lakini pia chini wameweka logo za wadhamini wa ligi kuu ya NBC Tanzania na ligi kuu ya wanawake. Kuna NBC kama mdhamini mkuu wa ligi kuu ya wanaume, lakini pia kuna TBC yeye kama ana matangazo ya redioni. Kuna GSM kama mdhamini mwenza, bado GSM yupo, naona hawamtoi, sijajua kwa nini japo ashavunja mkataba. Kuna Serengeti ambao wao wanasimamia ligi kuu ya wanawake, na kuna Azam TV ambao wanasimamia maonyesho au matangazo ya moja kwa moja kupitia njia ya television. Nadhani tunafahamu jambo hilo. Ni kitu ambacho wameamua kukizungumzia TFF, na kupitia post hii ya TFF na barua hii, comment ni nyingi sana. Nitaomba nipitie baadhi ya comment alafu tuangalie walichokikanusha TFF kina mantiki. Je, unahisi ni kweli wazee walichokisema kina ukweli na hiki walichokikanusha TFF kuna ukweli? Basi moja kwa moja tupitie comment afu na wewe utatupia comment yako kwenye upande wa comment, mimi comment section. Anaitwa Official Mwita 1992 anasema hivi, hamwaminiki nyie, lisemwalo lipo. Grace Nazareth 315 anasema hivi, mkisema wamtaje watamtaja, kwa hiyo nyie mnakataa, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Kiti Mulelo anasema hivi, msidhani kwamba hatuoni. Anaitwa J Junior anasema hivi, yote haya kayasababisha Mbeya City. Paul Vedastus anasema hivi, hau bado kuna mchongo unaendelea. Mpamba Samuel anasema hivi, TAKUKURU mpo wapi au hadi muambiwe? Lakini pia Pasco John 24 anasema hivi, nyie mnaendeshwa ndio maana ushahidi upo wazi. Msimu uliopita kwa nini mechi ya Simba na Yanga mliahirisha? Kwa sababu haijatoka mpaka leo. Mmezuia mpaka makocha wasizungumzie makosa ya waamuzi wakati wao ndio waathirika wa kwanza. Ramadhan Niwa 076 anasema hivi, waongo. Kulwa Levocatus 8 anasema hivi, mbona mnajiami au kweli? Lakini pia comment nyingine ambayo inapita nayo comment naweza nikasema ni comment ya mwisho au comment za mwisho mwisho. Anaitwa Juma Kanyama anasema hivi, TFF na bodi mmekuwa aidha ni waoga Au mnayachukulia poa maneno ya baadhi ya watu bila kujali kwamba maneno hayo yanaacha doa kwa taasisi hizi mbili ambayo hayafutiki? Kama mnafuata kanuni mtatukanwa, kama hamtafuata kanuni mtatukanwa na kuzushiwa kila aina ya uchafu. Si walazimishi, lakini mngeanza na kuwashughulikia hawa walioitisha press conference siku za karibuni. So huyu anasema washughulikie wale walioitisha press conference na kuichafua TFF na bodi ya ligi, la sivyo watazushiwa kila aina ya uovu. Anaitwa Paul Vedastus anasema hivi, kwani huyu GSM anafanyaje hapo? Kwa nini GSM logo yao bado ipo wakati mkataba ushavunjwa? Lakini pia Msumeno Simba Sports wanasema hivi, kwani ni akina nani hao simuwataje au mwachukulie hatua? Mbona nyie ni waoga sana hivyo? Yes, comment ni nyingi sana, nimeishia kwenye comment hizo. Niambie comment kama ulivyoziona barua ya TFF jinsi ilivyo na kauli za wazee jana kizuri nimekuwekea na yale yaliyo happen juzi kwa maafisa habari wa Yanga na msemaji. Unahisi ni kipi kinachoendelea? Wapi ni sawa sio sawa? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.